Ih, mke wangu, mke wangu. Gani? Mke wangu. Wewe nyanyuka basi. Eh, amka basi. Amka basi. Mke wangu, mke wangu. Ah. Mke wangu. Mke wangu. Sasa mbona unafanya hivi? Acha matani basi. Eh? Ah!
Kijana, Karibu.
Mkuu. Asante.
Maana nimehisi kuna ugeni kwangu hapa.
Bila shaka.
Nipe habari.
Ulichoniagiza tayari nishakamilisha.
Kabisa. Kafara umetoa safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi sana.
Kazi ilikuwa ngumu, nimejitahidi.
Hamna shida.
Nimekamilisha.
Hamna shida, safi sana. Yaani hapo sasa yule mjinga atakoma, bado yeye zamu yake yeye anafuata. Sawa? Bado yeye zamu yake. Kwa hiyo kama umetoa kikamilifu kabisa, najua nadhani mizimu huko inafurahia saizi kula damu. Saizi najua imeshiba. Itakapotokea kafara nyingine, tamtoa yule mdogo wangu yule mwingine. Yule sina shida naye kwa sasa hivi yule. Na nitakuagiza wewe mwenyewe. Sasa ifanye hiyo kazi. Sawa? Sawa, wewe kijana wewe nenda. Safi. Hichi ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa mipango yangu inaenda ile ile kama nilivyoipanga. Sasa na furaha sana, bado yule mpuuzi na yeye. Kishafika tu zamu yake na yeye anisumbui. Ngoja yeye nikamtafutie njia zangu.
Kaka. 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 Kaka.
Wewe nini kwa kelele?
Kaka, mke wangu.
Kafanya nini?
Potea tu.
Kapotelea wapi?
Bado nilikuwa tunakuja njiani na jamaa alitokea, alikuwa simuelewi sasa. Kampiga sijui nini, mke wangu kaanguka. Unaona? Yaani kapoteza maisha hapo hapo. Alafu baada ya muda kidogo kapotea tena, yani hata sielewi yuko wapi.
Sasa unalilia nini?
Brother, mke wangu yule ujue.
Sawa, mkeo, sawa. Sasa mimi wakati napotea mimi nilikuwepo.
Haukuwepo ndio. Lakini brother, wewe nisaidie, wewe kijiji chenu hiki unakijua.
Hichi kijiji sana nakijua vizuri na nipo muda mrefu sana hapa. Lakini sasa wewe uelekea ujitaratibu. Sasa tunakuja grupu grupu tu tunatishana tishana. Yeye nikajua wajambazi amenivamia hapa.
Bro,
Kumbe swala la mkeo kapotea.
angekuwa mke wako ungefanya hivi?
Mimi nishapotea muda ameshapotea muda, mimi sijalia, nalilia nini wakati kashakufa? Wewe mtoto wa kiume inabidi ujikaze, jikaze mtoto wa kiume. Wewe unalialia nini sasa?
Ukilia mimi nitalia. Eh?
Sio sikiliza, naomba unisaidie kumtafuta.
Talia. Sawa, hiyo nimekusikia, lakini hebu njoo kwanza upumzike kwanza. Hebu kaa kwanza hapo tuzungumze. Za huko utokao kwanza.
Salama tu.
Ehe, ilikuwaje kwaje mpaka akapotea?
Mimi nilikuwa nakuja tukafika pale njiani, mara kijamaa kikatokea. Sasa mimi nikawa sielewi, nakiuliza kiongei, ghafla tu kikampiga mke wangu, si kilimpiga nini, na hapo kaanguka. Sasa mpaka sasa hivi sielewi imekuwaje, kwa sababu kaja kunipotea tu mikononi mwangu, sielewi.
Ah, ni hivyo tu.
Eh.
Ah, sasa nitakusaidia. Nitakusaidia. Nina mganga wangu mmoja yupo hapo kati hapo. Yupo sehemu fulani tu hapo mbele mbele kidogo. Nitaenda kuangalia nini sababu, sawa? Pia nitakusaidia mdogo wangu. Ushatoka kaka yako, hilo usijali. Sawa? Ah, karibu ndani. Twende sasa, unashangaa nini? Hapo unasubiria nini sasa? Twende ndani. Safi sana vijana. Naona mtu wangu mmeusikia na mmefika na mmefika na mmefika. Sasa vijana, huu ni muda wa kukabidhi hiyo kafara kwa wakulu. Huu ni muda wa kukabidhi kafara yao wao wenyewe wahusika. Wakulu, niwaleteni kafara yenu hii hapa mlikuwa mnaitaka. Nadhani mna furaha kwa kafara hii. Mtakapohitaji nyingine nitawapatieni.
Sasa vijana, sadaka imeshatolewa. Nimeongea na wakulu, wamekubali sadaka, ila hawana muda mrefu, wataitaka nyingine sababu hawajashiba, inaonekana wana njaa sana. Kwa hiyo sasa washakubali na washaibeba, hivyo sisi tubaki turudi nyumbani kwenda kupumzika na kujiandaa na mambo mengine. Sawa. Eh. Bado wewe.
Kaka, kwani huku mnaishije?
Kivipi yani wewe vipi kwanza mbona kuja mbio mbio sana hivyo?
Nimekutana na jamaa pale ananiambia bado mimi. Bado mimi nini? Sielewi.
Mbona kawaida tu wewe bado nini bado nini bana wanakutisha watoto wadogo bana, hebu achana nao bana. Yaani basi hii toka umekuja ni matatizo tu matatizo tu.
Sasa
Yaani
Baza, tokeni huku hamieni hata mjini haya mambo hayapo.
ah wewe sisi tushazoea sana huku. Hichi kijiji chote hichi.
Ah.
Hichi kijiji chote tunachokiona hichi. Sisi ndio tunaishi tupate shida zozote.
Bana sio maisha bana. Sio maisha. Fanya mchakato tu mimi nipate mke wangu niondoke.
Umetoka mjini, umekuja kijijini. Inabidi mambo ya mjini yaache kule kule.
Baza, sikiliza.
Huku kuna mambo mapya.
Sikiliza. Nachotaka fanya mchakato nipate mke wangu, mambo ya kuishi kijijini huku mimi nimelala.
Wewe hapa uondoke, ushapewa kaka yako hapa. Mpaka nitake mimi kuondoka ndo utaondoka wewe.
Ah, basi sawa tutaona.
Eh, hapa uondoke, jaribu kuondoka.
Mimi
Ufike mbali.
mlete mke wangu.
Yuko wapi? Mimi ndo nimembeba.
Mlete mke wangu uone. Ah, mlete mke wangu uone kama mimi siondoki.
Huyo ni Mungu mwenyewe, pigania Mungu akurudishie mkeo. Na utulie hapo. Unakuwa nengeneke. Wakuu, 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 wakuu. Nimeitika wito wenu. Mmeniita, na mimi nikausikia wito wenu na nimekuja.
Tumekuita hapa tuje tukupe taarifa. Hii kafara yako sio ya kiurahisi, inatusumbua sana. Kwa hiyo jitahidi tafute nyingine, hata ikiwezekana mdogo wako tunamhitaji. Kwa hiyo fanya hivyo.
Sasa wakuu, kafara mlitaji ni mbili. Moja ni hiyo ishatoa. Aliyebaki ni mmoja tu ambaye ni mdogo wangu.
Aliyebaki ni mdogo wangu.
Sasa tunafanyaje?
Sawa, huyo huyo mdogo wako tunamhitaji pia na yeye. Kwa hiyo fanya hivyo.
Sawa, sawa, sawa. Nitajaribu kufanya hivyo. Lakini naomba mnipe muda.
Sawa, tunakupa siku 2 hapa.
Sawa wakuu, sawa wakuu. Nimewaelewa. Nitafanya hivyo. Na huyo aliyemchukua itakuwaje?
Huyu ni kama tumemshindwa kabisa.
Sawa wakuu, sawa wakuu. Mimi nimewaelewa, nitafanya hivyo kama mnavyotaka nyie.
Mapema sana iwezekanavyo, siku 2 tu.
Sawa.
Mimi alafu nasikia muue na mume wangu, ila haiwezekani. Mimi niko tayari kulinda. Nitaanza na wewe alafu nitafuata na hivyo vikaragosi vyako.
Mke wangu, mke wangu.
Nini na wewe, mbona kelele huku na wewe? Unalala tu mchana ndo lakini boko fanya kazi na lala.
Blaza, mke wangu ametokea
Wapi? Wewe hizo ndoto za kuchanganya hizo.
hapa.
Wewe unalala tu mchana, mandoto ya ajabu ajabu na yao hata mchana hayo.
Hamna, ni kweli, ni kweli katokea mke wangu sasa hivi.
Saa ngapi katokea? Hebu toka kwanza hapa, hebu toka. Toka. Yaani watu wangejua. Haya. Kulala tumwangalie kwanza.
Ah, oe.
Oh, vipi hapo?
Mwaje?
Oh, kawaida.
Unakaa.
Nyama.
Oe.
Kama kawa mwanangu.
Na siku.
Ah, fresh ndugu yangu.
Ah,
Oh, mimi si usionekane, wewe ndio uonekane ndugu yangu.
mimi nimekuja hapa nina muda.
Kweli? Hata kama umekuja muda mbona hatuonekani?
Ah, labda changamoto tu nilizokuwa nazo nimeshindwa.
Eh. Du, vipi lakini shemeji?
Ah, bro.
Ah? Naona umetoka town huko mtoto umenawiri. Najua shemeji hapo alipo anawakawaka tu muda wote.
Wanasema wahenga usilolijua sana usiku wa giza.
Nakubali kaka.
Shemeji yako shafariki.
Mm. Kafariki kaka, acha masiara.
Ndio bro. Unajua ile siku nakuja huku
Eh.
huwa nimekaribia kwa blaza pale, ghafla sijui ni mtu gani ambaye alitokea, kwa sababu mimi sikumuelewa, sijawahi kumuona.
Eh.
Akawa sijui amempiga nini, ghafla hapo hapo kaanguka, yaani kuanguka kapoteza maisha hapo hapo. Yaani cha kushangaza zaidi, ghafla tu nimemshika mkononi kanipotea, yaani mpaka sasa hivi sielewi ni nini kinaendelea. Blaza nikimwambia ananipiga chenga tu, simuelewi yani.
Du, ndugu yangu, pole sana kwa hiyo kukuta.
Asante.
Maana sikutegemea kama itakuwa hivyo. Ile unajua nini?
Mm.
Kijijini chetu hichi, kijiji chetu hichi kina mambo mengi.
Anakiona.
Unaona? Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukatembea tap tap. Ni mtu ambaye humjui anatoka mbele yako. Alafu mara anatoka kuongea mambo ya kisenge, mambo ambayo hayaeleweki. Unabaki unamshangaa, alafu muda mwingine huyu ashatoweka. Kwa hiyo mambo yenyewe ni ya kawaida, ila tunaumia shemeji yangu kuondoka. Yaani unafika kijijini alafu anaondoka.
Ah, Sielewi.
Oa.
Au brother ananiambia sio kuna mganga huku, kila siku nikimwambia ananipiga chenga tu, simuelewi na yeye ujue.
Ah! Unajua nini ndugu yangu? Ah! Unajua nini? Huyo blaza wako huyo muangalie vizuri. Usikute maisha zenyewe anazicheza hizo. Kama umemwambia kwamba mara ngapi hivi akupeleka kwa mganga na kuanzia?
Yaani ilivyofika tu akaniambia kuna mganga huku, lakini nimeona sielewi elewi, nikimwambia kuna kitu kinatokea, yaani ananipiga hizi.
Eh.
Umeona? Time nakuwa sielewi kwa sababu yeye ndo mwenyeji huku, mimi nabaki tu nasikilizia yeye, sijui lini tutaenda.
Du. Pole sana ndugu yangu. Unajua nini? Hii ni changamoto kubwa sana.
Shakuwa hivi.
Yaani umekuja kuangalia wazee, afu tatizo hili linakukuta. Eh?
Wewe acha tu kaka, yaani changamoto. Sasa au wewe kama una mganga unamjua, hebu nielekeze basi hata peleke mwanangu, mimi sielewi shemeji yako jua, mimi simuelewi, sielewi mwanangu.
Sasa unajua nini kaka? Ngoja ni force. Alafu mimi nimevyokuona tu. Kwanza umekuja umepoa, nikasema huyu blaza vipi? Eh? Katoka tani afu kinyonge kinamna hii. Kwa nini nakuwa hivyo? Eh?
Yaani
Ila kama ni masubuhi yamekukuta hayo. Ngoja. Kuna mganga hivi namfahamu yupo sehemu fulani. Ngoja kama kesho au kesho kutwa utanitafuta. Ukinitafuta mimi nitakupeleka.
bana, sikiliza, tufanye kesho asubuhi, maana mimi hapa sielewi bro.
Eh. Vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima.
Harakati za huko.
Safi tu.
Da, walimkutana na mdogo wako hapa nalalamika ndugu yangu.
Mdogo wangu.
Ndiyo mdogo wako aliyetoka Bongo juzi.
Ah, yule nani yule?
Eh, ndugu yangu.
Niambie.
Da, oh, kumbe na changamoto kubwa afu unashindwa kumsaidia.
Changamoto gani?
Nimemuuliza vipi shemeji? Akasema shemeji changamoto zilizomkuta. Mimi nafika nyumbani tu pale, sijakaribia nyumbani. Tatizo likanitokea. Nikamwambia tatizo gani hilo? Akasema kwamba kuna mtu alikuja kimazingara. Alipofika pale, sijui alimfanya nini shemeji? Shemeji alidondoka chini. Alipodondoka chini pale, akaangalia, akamlilia, mbona mke wangu unaniacha hivyo? Eh? Mwisho wa siku akamwona kama anapotea. Nikajiuliza hiyo nini? Au nini kijiji chetu ndio kishaanza mambo tena kama haya? Kwa nikabaki najiuliza sana kaka. Eh?
Ah, kwa hiyo baada ya kuongea naye kwa undani zaidi labda kwa chochote ambayo amekwambia.
Ameniambia mambo mengi ila moyo wangu unanishtumu kwamba nimsaidie ndugu yetu.
Sasa wewe umejipanga kumsaidia saidiaje?
Hapa aliniambia kwamba nimtafutie mganga.
Eh?
Aliniambia nimtafutie mganga. Sasa nikawa naangalia hapa,
Wewe ngoja kwanza. Kwa mganga.
ndio
Yaani yeye ndiye amekwambia kwamba wewe umpeleke kwa mganga.
nimtafutie mganga ambaye atasaidia ndio.
Umtafutie mganga wewe. Sasa sikiliza.
Eh.
Ndio nakwambia. Swala la mganga kuanzia sasa hivi, yaani dakika hii life cha kwanza. Kingine, yule ni mdogo wangu mimi. Kama mimi kaka yake tu nimeshindwa kumsaidia, wewe nani uje kwenye familia yetu umsaidie yeye?
Kwa kaka nimwacha nahangaika vile rafiki yangu vile.
Achana naye, hiyo sio ndugu yako wala kuhusu.
Kaka una roho gani wewe? Eh?
Leo hiyo uliokuwa nao wewe na mimi ndo ninayo hiyo hiyo.
Una roho gani? Mbona unashindwa kumsaidia ndugu yako? Amepatwa na matatizo pale, unashindwa kumsaidia. Wewe ndugu gani wewe?
Na mimi ndo nishamaliza kuzungumza hivyo.
Eh?
Sasa wewe ingilia mambo yasiyo kuhusu, kitakacho kukuta tusije kulaumiana. Wewe sijui wewe sawa, wewe ni mwanakijiji mwenzetu hapa, lakini usitake tena ukaja ukaona upande wangu tena wa pili. Tuache sasa familia yetu.
Ah, mambo ya kijinga hivyo kaka yangu. Maana hawezi ndugu yako anaumia hivyo afu bado unabaki unashangaa shangaa unashindwa kumsaidia.
Mimi ndo nishamaliza. Mimi naondoka hivyo hivyo, swala la mganga achana nalo.
Wewe una roho gani wewe? Eh? Ikiwezekana mimi vyovyote nitavyokuwa tu nitafanya. Ndugu yako anapata matatizo unashindwa kumsaidia. Wewe una roho gani? Eh? Una roho gani? Huna hata huruma. Shemeji yako katoka Bongo huko. Kaja kijijini kusalimia, aone ndugu zake. Eh? Wewe una afu anapata tatizo hivyo wewe umekaa kimya tu. Ndugu wengine hao lawama tu. Jinga tu hapa.
Halo?
Oya.
Ah, vipi hapo kaka?
Unyama.
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Sasa wameshatoka kwa blaza mwanangu, hata hajaniona.
Naam.
Kwa hiyo fanya huyu uje mwanangu, tukutane pale tulipokutana jana, afu tuingie hivi.
Ah, kumbe wewe maana hapa nipo nyumbani hapa kwa najiandaa kuja wewe usiwaze. Alafu unajua nini?
Eh,
Hivi kaka yako kuna kitu kakwambia?
hajaniambia chochote.
Ah, kaka yako unajua mimi pete professional unanieleza zile shida zako za kuhusu shemeji.
Mm.
Nimekutana naye kipande fulani hapa afu nikaanza kumwambia vipi kaka?
Mm.
Muda wako ni hili na hili na hili na hili na hili na hili. Maana akaanza kunipiga kuwa tena akasema nini kwani wewe ndugu gani? Eh? Maana akashaanza kwamba niachane na hilo swala.
Mm.
Eh, kwa hiyo nikasema lolote liliwe maana kaja hapa afu ghafla ghafla simuoni, ni kwa shida naye ndugu zake kwa shida naye afu ghafla ghafla kama hivyo. Nikasema liwalo na liwe nitakusaidia tu ndugu yangu.
Haina noma mwanangu, wewe achana nayo blaza, anazingua.
Basi haina shida, mimi na kuja hapo tukutane ulipokutana ile siku.
Haina noma.
Ah, sawa kaka, haina shida.
Poa. Hiyo mwana. Hii asubuhi asubuhi hiyo. Ah,
Ah, mambo yako kaka.
Achana naye kwanza. Twende kwanza tumalize jambo. Kwa hiyo blaza, njia.
Hapana wazo. Vipi tena? Huyu nani akaongea hivi?
Niambiwa wewe.
Na nani?
Yaonye.
Kuonywa mimi sijaonywa.
Ingilia kesi usiyoijua.
Eh, wewe ndio wanapisha njia. Nyinyi nao vipi?
Fahamu maelekezo yake hujapewa huyu.
Nyinyi kina nani mbona mnasunasuna vidole hapo?
Kweli alikuwa maelekezo yake.
Huyu ndo anasababisha akamwelekeza mdogo wake Kwa mganga, anampeleka kwa mganga, kwa hiyo inabidi tumshughulikie haraka sana huyu. Kwa sababu kashaingilia kwenye kesi ambayo imuhusu.
Kwa hiyo mmeagizwa sasa.
Huyu.
Kwa hiyo tuanze na huyu, wengine watafuata.
Inabidi tuanze na huyu, wengine watapata huyu.
Nyie vipi nyie? Mbona siwajui?
Kwa hiyo tunaondoka naye huyu.
Kaka, nani tena huyu?
Kaka, tusepe hapa hakukaliki.
Yaani subirini. Yaani naanza leo leo, naanza na dagaa. Ehe, shamaliza na mwenzio, bado wewe.
Wakulu, naombeni mnipe nafasi ya pili tena, sitofanya makosa. Naomba msichukue nguvu zangu sasa hivi ili niweze kukamilisha jambo lenu. Naombeni mnisamehe sana. Nawaahidi tripu hii sitowaangusha, nitafanya kazi yenu.
Tena tunazichukua sasa hivi.
Wakulu, naombeni mnisamehe jamani, kweli mmezibeba nguvu zangu, sina nguvu tena. Hii niko pale pale. Wakulu, naombeni mnisamehe jamani, naombeni mnisamehe sana wakulu. Nitapambana vipi?
Da, nguvu zangu zimechukuliwa na washirika wangu washauawa.
Sasa ni zamu yangu. Najua kivyovyote vile yule jini ataniua. Sasa sina cha kufanya, na hapa nilipo sina ulinzi wowote. Da, leo ni mwisho wangu. Tafanya nini tena?
Yaani aka mwanamke aka. Yaani kimesababisha mpaka nguvu zangu zimechukuliwa. Da. Nimemuua baba. Nimemuua mama. Nimeua wadogo zangu kibao, lakini sijawahi kupata mambo kama haya. Lakini acha kama mwanamke ndo amekuja kimevurugia kila kitu. Sasa si nifanyaje, si nifanye plani gani nyingine? Nguvu zangu sasa hivi nazo ndio sina. Lakini nitafanya juu chini.
Kaka. Kumbe kaka wewe ndo chanzo cha mke wangu kupotea.
Unasema?
Wewe kaka ndo chanzo cha mke wangu kupotea.
Ah, utakuwa umesikia vibaya. Wewe utakuwa umesikia vibaya.
Kaka mimi nimesikiliza mwanzo mwisho. Kwa nini kaka unanifanyia hivyo?
Hujasikia vizuri. Hujasikia vizuri.
Sijasikia vizuri, nimesikia kila kitu ulichokiongea hapa.
Wewe hivi umechanganyikiwa. Ongea hivi. Shambani kwangu kuna ngedere wengi sana. Wewe masikio yako si umepeleka wapi wewe?
Okay, brother. Haya, na hizo nguvu kuisha.
Si nguvu za mwili. Yaani mwili wangu sasa hivi hauna nguvu, nguvu zimeshapotea.
Umemuua baba, umemuua mama, umeua wadogo zetu.
Wewe utakuwa umesikia vibaya.
Siwezi kusikia vibaya, nimesikia kwa masikio yangu.
Umesikia vibaya sana nibisha mimi si ndio kako. Mimi si ndio kako. Mimi si ndio kako. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na baba. Sitaki kuwa na mama.
Kaka, mbona unanifanyia hivi? Sasa sikiliza. Ushaua mke wangu, basi. Mimi na wewe ndugu basi tu. Uishe. Yaani ndugu uishe.
Utajua mwenyewe bana. Utajua mwenyewe.
Ah.
Wewe umesikia vibaya unataka kuvunja uteti undugu. Ah, kama ndugu ufe, kama ufe utakao mwenyewe.
Mimi siwezi kuishi na mchawi. Wewe mchawi siwezi kuishi naye.
Sawa, nenda. Sawa. Sawa, hamna shida, wewe nenda.
Ah.
Nenda. Wewe vipi?
Ah.
Wewe umesikia vibaya hapo unaniambia masuala nini ya kuvunja undugu. Nenda.
Ah. Sawa, sana kweli. Yaani mimi nakuwa nahangaika kutafuta mke wangu, kumbe brother ndo kampoteza. Yaani huyu. Subiri, tutamalizana. Yaani siwezi kuishia hapa. Wewe subiri. Ah. Ndugu gani hapa?
Kaka. Kaka.
Wewe.
Vipi hapo?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa.
Vipi, mbona umejilaza sasa hivi?
Ah, mambo tu hayaendi sawa. Kaa hapa mwana.
Kivipi sasa?
Ah, hivi lakini nilikuacha kule kwa salama kweli?
Wapi?
Kule yes kule.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ukiona kijiji kama kimepotea, kishapotea.
Mm.
Yaani sio kupotea tu, yaani kimeharibika mazima.
Kwa nini kaka?
Ah, kaka. Asikwambie mtu.
Mm.
Ukiona dunia kama imeisha, imeisha na kuharibika kabisa.
Ndio.
Maana kuja kuangalia pale ulivyoniacha tu nageuka nyuma sikuoni. Alafu nilipokaa mbele pale namuona mshikaji mwingine anaingia pale. Na kwa naangalia, hii ni picha gani? Wananitisha. Oh, umeonywa kuhusu mdogo mtu nini na nini, mambo mengi.
Ndio.
Ilipofika pale nikabaki na shangaa tu. Sasa nikaona wanaonyesha mikono, sijui wanataka kufanya nini.
Eh.
Ghafla tu nikaona kama wanapotea.
Wakapotea tena.
Eh, walipopotea pale mimi nikabaki na shangaa. Yaani oh, asikwambie mtu. Yaani nilipotoka pale, wewe ukasome.
Ulivyokimbia. Acha
Ah, ndugu yangu, wani tamani miguu basi igonge mbele afu niuke mbele.
acha matani wewe.
Wasoma tani ndugu yangu. Wewe mimi niko serious kabisa.
Eh. Sasa sikiliza.
Ndugu yangu acha.
Ngoja nikupe hii.
Eh.
Yaani yote hayo mke wangu kupotea. Si unaona misiba iliyokuwa inatokea kipindi cha nyuma?
Mingi wazazi wako hivyo.
Brother ndo chanzo.
Acha basi.
Serious.
Oh, sio masiara ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nimetoka kuja nimemsikia brother anaongea akiwa ndani.
Kwanza sijui.
Naam, ashatoka.
Ah.
Nimemsikia anaongea, sijui nimepokonywa nguvu, sijui nimeua wadogo zangu, nimeua wazazi, nimekuja kumuua huyu mwanamke ndo amekuwa chanzo. Unaona?
Sasa mimi nimekuja nimemwambia hapo, eti anasema si Ngedere anafanyaje fanyaje shambani. Na huku mimi nimesikia kwa masikio yangu.
Kaka yako huyu huyu wa tumbo moja ndio anakufanyia hiki.
Huyu huyu unayemjua. Yaani unayemjua huyo huyo.
No.
Aliyekuonya siku ile, kumbe ndo maana alikuwa anaukataza usinipeleke kwa mganga.
Ah, kwa mchezo mzima kuna ucheza yeye sasa.
Alikuwa anaucheza yeye.
Da, wanasema kikulacho kimo munguni mwako.
Ndio hivyo sasa. Ina
Ndugu yako.
maana yaani huyu ndo anatimiza ahadi zile za wahenga hivi.
Nice.
Mimi nishamjua.
Da.
Na hapa nilichoamua bora tu nirudi zangu mjini.
Du.
Bora nirudi mjini. Sasa siwezi kuendelea kuishi huku.
Changamoto kaka.
Sasa kama tunaishi hivi, brother anaua wazazi, anaua wadogo zake, unaona? Na mimi kumbe ndo nilikuwa kwenye ratiba yake. Sasa hatuwezi kuishi hivyo.
Na wewe tena.
Na mimi ndo
Yaani kwa nataka malize ukoo mzima.
yaani nataka kuua wote, yaani sio abaki peke yake.
Ah, uso ndugu yako. Yaani uso ndugu yako, labda tu baba yako alichepuka. Maana ingekuwa ndugu yako huyu, hana huruma hata mtu hata mmoja.
Yaani
Ana roho gani ndugu yako?
sielewi, yaani sio unanishaurije. Mimi maamuzi yangu mimi niondoke mjini.
Ah!
Yaani sema sasa hivi ndio muda ushaenda.
Ndugu yangu, sina la kukwambia lingine zaidi tu kujiandaa na kuondoka.
Kesho.
Ila huyu kaka yako huyu kaa naye mbali sana.
Ah bwana. Yaani nikiondoka huko.
Kama na plani amemuua mke wako, ndugu zako kule ashawaua, na ana plani akuue wewe, wewe sio kumsogelea.
Yaani nikiondoka hapa kukanyaga huko, brother, tutakuwa tunasalimiana tu kisi.
Ah, ndugu yangu, pole kwa masomo yalikokuta.
Ah, shapoa. Haina namna tena.
Pole sana.
Vipi?
Kwa mjini.
Tuondoke sasa mjini. Eh.
Ah, unajua sana kijijini huku ndo si wazao, afu ndo tukienda mjini huku tunaonekana washamba, oh, wa kijijini, wa kijijini kweli.
Hapa. Hamna.
Wewe kipindi kile unafika nani mkoani kweli kweli.
Topo ni changanyikiwa, changanyikiwa.
Eh?
Si unajua vigali vinapita pita hapo.
Nakubali lazima ukuone kama mshamba mshamba hivi. Sasa mimi unipeleke mimi kule.
Eh, alafu unaona kataa eti kanasimama kama mtu kanatembea.
Ah we. Masiala.
Eh.
Juu hewani hewani hapo.
Juu kanapita eh.
Ah kaka, acha masiala.
Eh.
Acha masiala.
Twende ukajionee.
Mtu yupo juu kabisa, unamwona anatembea tembea.
Hey, kwenye yale mapunda milia wanasema punda milia wale pa kuvukia watu watembea kwa miguu.
Pundamilia hawa polini hawa.
Barabarani, barabara inachorwa sehemu ya wapita miguu.
Kaka ni uwezo ukoona pundamilia barabarani hapo uone juu kwamba kwa mtu anatembea juu ya pundamilia.
Si alama ya wapita kwa miguu.
Alama ya pita miguu.
Sasa kama ushaponanzia huko utatoboa kweli ndugu yangu.
Ai! Alama ya wapita miguu.
Eh.
Kaka, haina shida. Wewe unaenda mjini? Siku unaenda mjini?
Mimi naondoka kesho, mimi nauli nakulipia asubuhi sana.
Saa ngapi? Kaka, naenda huku kwa bi mkubwa.
Eh.
Nikirudi kwanza nitakuja tulale wote.
Eh. Baridi.
Nataka nikaangalie punda milia, mtu anatembea juu.
Ya, sawa.
Kaka.
Poa basi wewe sikia.
Eh?
Mimi ngoja nijilaze hapa.
Eh.
Wewe nitakushtua baadaye.
Ah we.
Wewe jiandae mwanangu.
Dar es Salaam kwenye mataa.
Mume wangu, nilikuahidi nitakulinda kwa yote, kwenye shida na raha. Na wale wote wanaokuja
Nitamaliza na wewe nakuruhusu urudi mjini ukaoe mke mwingine na ufanye maisha yako, maana mimi huku niliko siwezi kurudi tena.
nawe nakuruhusu ukawe na ufanye maisha yako, maana mimi siwezi kurudi tena.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona sielewi? Ah! Sawa. Tutafanya kama walivyosema. Ngoja nikajiandae.
Safi kama kawaida.
Asubuhi tu na
Baba, unajua kijijini kwetu sisi vitu kama hivi vya maziwa maziwa ndio chai kwa safari.
Wewe vipi?
Dar es Salaam. Naenda da jamani. Shida. Kuna wale wanaotembea juu juu.